Ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Kubwa ni mtanange wa michuano ya CHAN. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baadaye hivi itashuka uwanjani kuwakabili wa Burkinabe, mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa michuano hii. Ninaye moja kati ya mashabiki nguli maarufu nchini Tanzania ambaye atakuwa na lolote la kusema kuelekea mchezo huu, pengine yeye atatuambia zaidi. Tusikilize nini mtazamo wake. Mzee vipi?
Bwana safi kaka, mimi niko vizuri kaka.
Uko poa?
Ya, mimi rais wa keke wote Tanzania, semaji la kafu. Muhehe oji mwenye ndui ya Kitanzania. Ninaoishi kwa kujidaidai nikiwa na dunda dunda kwenye nchi ya Mama Samia. Isiokuwa na mbambamba. Kaka mimi niko vizuri kweli kweli. Na kitu ambacho nilichokuwa na furaha zaidi kuona michuano ya CHAN wameileta from to Tanzania kwenye nchi yenye amani zake. Unajua michuano kama hii huwezi kwenda kupeleka kwenye nchi ambayo unaona kabisa mara Mzize anaenda kuwafunga, mara unasikia mbomu huko, mnaanza kukimbizana. Lazima walete kwenye nchi ya amani ambao unaona kabisa mtu anafunga goli na shangilia na nasema mashabiki huko. Tunapepea kama kumbi kumbi tunashangilia, namwambia yule rafiki yangu mzee, namwambia nidundie hao. Au unamwambia ule Sopu aka sabuni, unamwambia bwana waoshe na sabuni hao. Baba leo ni hatari kaka. Sasa tuambie hawa nani akina Burkinabe hawa? Hawa ni watoto wa rais wao anaitwa Ibrahim Traore. Yule rais wao anasalimia ngumi hivi. Yaani mambo ya tano yale, yule msela yule. Sasa leo ni vita kati ya watoto wa Ibrahim Traore dhidi ya watoto wa Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Sokono, mama mjini, ambao Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kauli mbiu anakuambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee wapi? Kwenye mechi ya kwanza, kwenye mechi za kirafiki tumemdunda mtu mmoja, kwenye mechi ya pili tumempa mtu bodaboda, yani nimempiga mtu mbili. Sasa kazi iendelee, michuano rasmi sasa inaanza leo, tunaanza kutimua vumbi. Kaka, kombe lipo kwenye chumba cha msela. Sasa uwanja kwa Mkapa tunachukulia chumba cha msela. Mimi najua wale kafu wale kushirikiana na chama cha mpira duniani FIFA wamelileta kombe hapa. Sasa kuna hizi vilabu nani hawa nani ngazi za taifa hizi Traore sijui nani yani kina Burkinabe. Najua wamekuja na mabegi na nguo zao. Sasa siku ya kuondoka inatakiwa waondoke na nguo zao na mabegi yao tu, ila kombe baba libaki hapa kaka. Kaka, ligi ya Tanzania sasa hivi tupo juu. Yaani ukizungumzia kwanza ligi ya Tanzania ipo juu kweli kweli na inafuatiliwa kweli kweli. Duniani kote sasa hivi wamesimama huko wanaifuatilia from to Tanzania, nchi yenye amani zake. Kwa hiyo sasa kina Mzize pamoja na kina Sopu, kina pamoja na kina Idi Nado na pamoja na yule Shabalala. Kaka leo balai nimemsikiliza jana nani yule mtani wangu yule ni mtu wa Morogoro yule nani yule nani huyo kipa yule nani Aishi Manula anasema leo anakwenda kupeleka mpaka upepo kaka.
Nani huyo? Aishi Manula.
Yaani anakuambia leo aruhusu hata mpira kutikisika kwenye nyavu zake kama tabatika kwa langoni. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwenye nchi yenye amani zake. Yaani kwanza niwashukuru Watanzania wameitikia wito. Serikali unajua imejitahidi sana kufanya hamasa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo. Imefanya hamasa kubwa kwelikweli. Na niwashukuru Watanzania na kweli kama unaona raia kama wote wameitika kwa Mkapa, usikie mibomu kunguruma, ila bali tunasikilizia tu mechi ya saa 2 twende tukamnyoe mtu. Kaka atoki ukaingia kwenye chumba cha msela kaka chomoki kaka. Hey.
Mzee wa Utopolo, kwa umri wako wewe pengine ulifikiri ipo siku kama taifa linaweza kuandaa michuano hii mikubwa Afrika na dunia inafuatilia hivi sasa? Uliwahi kufikiri hili jambo lingeweza kutokea?
Kwanza mimi nilikuwa na imani hiyo. Unajua ili uwe una imani kwanza angalia kwenye taifa lako unaloishi. Unajua watu sasa hivi sio kila nchi watu wanapeleka michuano hii kaka. Kuna nchi zingine sasa hivi watu wanaogopa kupeleka kombe. Kama majirani zetu Kenya hapo, watu watapeleka michuano pale rafiki yangu. Mzize anakwenda kuwafunga nasikia mbomu. Au utapeleka Kongo hapo kaka.
Kwa hiyo
Mimi nilikuwa na imani hiyo. Kwa nini nilikuwa na imani hiyo? Nilikuwa na imani hiyo kwanza nchi yetu ya amani. Cha pili nilikuwa na imani na nilikuwa najua kabisa lazima ije kwa sababu soka letu kwanza lipo juu. Kwenye ukanda wa Afrika kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi tumekamata top 4 ya namba 4 kwa ubora. Sio unaelewana? Alafu ligi ya Tanzania inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Hata wachezaji wenyewe wa nchi za nje sasa hivi ukiwaambia bwana kuna kandarasi ndio kuichezea klabu fulani Tanzania, kaka chomoi kaka, kwa sababu kwanza Tanzania washaona ni njia ya kupita. Sasa hivi duniani kote watu wanaiangalia Tanzania. Kuna wachezaji hapa anakuja anapita, kuna wachezaji kama Mzize hapa juzi juzi alikuwa anamtaka sijui Wydad, sijui nani wale, sijui wengine wameondoka ondoka kina Majero sijui nani, wengine wote wamepitia from to Tanzania, lakini wakiwa kwenye vilabu vyao kule hakuna hata klabu inayomtaka, lakini wakija akipita Tanzania tu baba vilabu kule wanavyomhitaji kule. Kwa hiyo sasa nilikuwa na imani kabisa kutokana na ubora wa ligi yetu. Juzi juzi hapa tumeona tumepeleka kwenye ngazi ya vilabu tumepeleka timu 4. Mwarabu na ubora wake wote kapeleka timu 3. Kwa hiyo sasa nikaona moja kwa moja ligi yetu ipo juu, imekuwa. Kwa hiyo nilikuwa na imani na amani tuliokuwa nayo, nikajua Siku michuano itakwenda kufanyika from to Tanzania, na kweli zile ndoto zangu zimetimia. Na mimi nikawa majua kwa nikaona ala, kwa nini nisimuliwe kitu kipo kwa Mkapa hapa kaka?
Ya nini mie?
Yaani nisimuliwe ndugu zangu, yani tukae kesho kwenye ubanda au kwenye vijio vya kahawa, wetu waje anaambia bana, nilimuona rais wa Kafu, nilimuona rais wa FIFA. Ah, jamani yeye. Nikasema acha nikashuhudie. Unajua hii kuja hapa ni moja kuweka historia kaka. Ni kuweka historia kaka. Nani alikuwa anategemea kama michuano ya CHAN imeweza kuja? Kwa hiyo michuano ya CHAN kwanza kupitia rais wetu Karia, rais wa TFF, kiukweli anafanya kazi kubwa kweli kweli. Tuache umbambamba na unafiki mjini. Kiukweli kwenye kipindi hiki cha Karia, ligi yetu imeonekana iko juu kweli kweli, na inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli, mpaka michuano hii inaletwa hapa. Si swala la kitoto kaka, kuandaa michuano hii si swala la kitoto kaka, kwa sababu wanaona kabisa ligi yetu ipo juu, nchi ya amani, tunaelewana. Kwa hiyo mimi sasa ndoto zetu sasa zimetimia. Kwa hiyo nataraji sasa hata AFCON, nani AFCON ile? AFCON na yenyewe 2027 inaletwa from to Tanzania, na Mungu akipenda zaidi kombe la dunia litakuja kuchezwa Tanzania. Si unaelewana? Sijui imani hiyo, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Uhakika ninao, imani hiyo ninayo, kombe la dunia litakuja kufanyikia kwenye nchi ya Mama Samia ambayo ilikombolewa na wazee wetu.
Umesikia mama ameweka bilioni 1 kama vijana watachukua ubingwa. Bila shaka hizi unazo hizi.
Kaka, mimi naitwa rais wa heke wote Tanzania, alafu yule anaitwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaona kuna vitu vinashabihiana hapa. Sasa nakosaje kuwa na taarifa kama hizo? Yani huyu mama
Tuma ujumbe wako sasa kwa vijana wapigane kuweza kuhakikisha wanaheshimisha nchi kwa maana ya kuchukua ubingwa ama hata kuingia fainali wa michuano hii.
kwanza wachezaji nikiwaangalia hata kwenye yale mazoezi unaona walikuwa na morali wa hali ya juu kweli kweli. Wanahitaji kwamba kwenye mechi husika ambao kwenye ufunguzi lazima mtu afe. Unajua siku zote wahenga nakwambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sasa sisi ndo watangulizi wa michuano hii, ndo ufunguzi. Unajua unavyomwamba mtu tano kwa mfano sasa leo twende tukamdufue huyu nani huyu? Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ukambufua tano. Yule atakaye kuja tena mbele yako, atakaye kuja huko anakuwa na hofu na wewe kwamba jamani, mwenzetu alionja joto ajiwe hapo, twende kwa tahadhari. Sasa pale anapokuja kwa tahadhari, wewe unaongeza moto zaidi. Sasa mimi niwaambia kina Mzize, ili tu waendelee, ligi yetu iendelee kuwa juu na Taifa Stars ijulikane zaidi na mashabiki waendelee kuja mpaka mwisho kwenye fainali tubebe na kombe. Inatakiwa mechi ya leo afe mtu 4 ama 5. Basi kishindikana hata 4 basi hata 3 mzuka. Mimi na imani kabisa kina Idi Nado Shabalala, kina Manula, sijui kina Sopu wale. Mimi najua kabisa wananisikiliza kupitia Radio Tanzania, watafanya vizuri. Na wao watu ambao unauona kabisa, najua kabisa Watanzania wameacha makazi, wameacha watoto. Wale waliobahatika kuja na watoto haya, maana nimeona mtaani huko kuna watu wametoka kule wameacha wanyama tu, binadamu wote wako Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa tukiwa kiiona na jinsi tulivyokuwa tunatia hamasa kwenye majukwaa kule, tupo kama kumbi kumbi kwamba piga piga kaka, leo tunakwenda kuibuka na ushindi kaka. Kazi inakwenda kufanyika leo. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Na mimi mwenyewe wakija na mambo ya kinyemba, kila nikipiga naona tatu, kila nikipiga tatu, alafu nikichungulia watoto wa Tiaole naona tatu zimesimama, alafu kisikia kicha mwisho ujabu kinabe kashakufa huyo kaka.
Aya, kumbe.
Hey, yaani ukisikia hicho kipinga hiko sisi Yanga tunania mama
Nani huyo tena kapiga hizo goli?
Nikwambia hivi, yaani nikimwangalia Idi Nado anateleza misili ya nyoka kambale. Nikimwangalia Mzize striker la kimataifa naona anakwenda misili ya Lubisa. Nikimwangalia Shabalala, Mungu wangu. Alafu kuna yule mtoto anayepiga gamiwa yule. Mwite Faisal Salum mtoto, Mungu wangu, nikimchungulia hapa anakwenda misili ya kimbunga. Baba Burkinabe kazi wanayo. Bwana leo Shabalala anakuambia leo anakaba mpaka comment za kwenye Instagram. Hebu saa 2 njoo ndani kwa ushuhudie mauaji halaiki kaka, lazima afe Burkinabe.
Bwana shukrani.
Bwana waambie hivi, ukimwona mtu kainama akija kuinuka, ujue baba usimguse huyo, ujue tayari moto umewaka. Baba Tanzania leo sio Tanzania ya miaka hiyo.
Ndio.
Bwana nakwenda kumpigia pila langu la winome la Uyangasule. Baba leo mimi naziona tatu mzuka kaka. Tena wakija wangu wangu hata tano kaka. Tanzania nimekwambia sasa hivi soka lilopigwa Tanzania sasa hivi linaitwa mkanye mwanao. Na sasa tunakanya mataifa. Na mataifa haya sema kuja hapa na mabegi yataondoka hapo na mabegi, ila kombe linabaki hapa. Unajua watu wanaweza kusema kwamba Hii jamani inajipa ujasiri. Unajua ukienda hata kwenye misamiati ya baba taifa Mwalimu Nyerere, alisema ukiwa kwenye biashara, kwenye kilimo, kukata tamaa ni dhambi. Hata mzungu ameingiza lugha yake. Anakwambia no street not surrender. Yaani hakuna kurudi nyuma, nenda mbele. Sasa leo ni kusonga mbele. Lazima afe Burkina Beke, Burkina Faso. Wanaitwa mashemeji. Ah, leo shemeji hakuna. Ah, leo shemeji hamna. Ah, leo shemeji hamna kaka. Tunamdunga mtu kwanza afu shemeji baadaye. Umeikamata hiyo kwanza?
Nimekamata.
Tunamdufua kwanza mtu, ushemeji baadaye. Hamna ushemeji leo kaka, ushemeji huko.
Bwana shukrani.
Lazima wafe, lazima wafe.